Siku leo tuko na mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha PB ambaye si mwingine bali ni Masoud Kipanya. Of course siku leo ameita waandishi wa habari kuzungumza nao kuhusu ubalozi wake wa dili la masuala ya mabati. Yes, nazungumzia ishu za uwekezaji. Na wakati akizungumza na waandishi wa habari kuna mengi ambayo pia tulitamani kuyafahamu kutoka kwake, na katika hayo ni pamoja na uwekezaji wake ambao aliuanzisha wa kuandaa, wa kutengeneza magari yake, uzinduzi ambao ulifanyika pale Posta Dar es Salaam, na watu wengi walifurahia kuona kwamba Mtanzania kumiliki gari KP Motors na nini, ilivutia vutia sana. Baadaye ikaja story ya kwamba yale magari yako wapi, yamepotelea wapi, amefulia, yamepigwa marufuku ama nini kinatokea. Masudi amejibu kuhusiana na hilo na hapa anaeleza zaidi. Ukiachana na hilo pia Masudi amefunguka kuhusiana na ishu ya watu kuhama media. Tumtegemee siku moja na yeye ataondoka Clouds kwenda kwenye media nyingine kama hizi ambazo zimeendelea kufunguliwa kama ambayo iko sasa hivi ya Crown FM. Maana tumeona pia kuna baadhi ya watangazaji wameenda huko akiwemo Mwijaku. Je, yeye watu wakifika ofa na ni ofa ya namna gani ambayo ataikubali, ama tumuone tu pale pale Clouds kwa muda mrefu? Huyu hapa Masoud Kipanya, KP anafunguka.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Masoud Kipanya. Amesema mimi ni mtu bora, sina hakika sana lakini kutegemea na mitazamo, lakini naamini kweli hamjakosea sana. Nimekuwa nikichora katuni kwa miaka, huu ni mwaka wa 35 tangu nimeanza kuchora katuni. Wakati mwingine mpaka kidogo naona aibu nikisema hivyo kwa sababu ya miaka ni miaka mingi sana, na of course nimekuwa pia nikifanya kazi kwenye redio na TV pia kwa miaka karibu 20. Lakini pia nina kampuni ya kutengeneza magari ya umeme, tumeanza hivi karibuni. Kwa hiyo pengine na ndio maana nadhani nilipoteuliwa ubalozi huu wa kuanza kuizungumzia au kuyazungumzia mabati ya Sunbank au Sunbank Mabati, naamini yote hayo yameenda sambamba kutazama vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya katika maisha yangu. Nimeshuhudia mabati mbalimbali mimi mwenyewe pia nimejikongoja kwenye kujenga. Kwa sisi masikini tutaki, kwa sisi watu ambao wa hali ya chini, namna tunavyojenga nyumba tunajenga kwa kujivuta sana. Nadhani ukiwaangalia wazee wetu namna ambavyo wamejenga nyumba, hata sisi wenyewe watu wa umri huu wa sasa hivi, nyumba haujengi ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu unajikusanya unapata hela ya kiwanja, unajikusanya unapata, unachimba msingi, unafyatua sijui matofali. Lakini maana yangu ni kwamba tunatumia muda mrefu sana kwa sababu ya kipato chetu jinsi tunavyopata, kwa sababu kipato hicho hicho ndicho ambacho unahitaji watoto wale, unahitaji watoto waende shule, lakini wakati huo huo unakuwa umeshanyanyasika sana na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, kwa hiyo unatamani kujenga. Sasa pale kwenye kujenga pale ndiko ambako Sunbank Mabati inapoingia. Anaendelea kimya kimya, tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Hapana, hapana, hapana. Of course nianze kujibu sasa. Ni safari. Unajua watu wengi wanauliza kuhusu magari, lakini na mimi huwa nawajibu, nawaambia kile sio kilimo cha matikiti, kwamba unaenda unatafuta eneo, unaweka mbegu, boom, baada ya mwezi mmoja matikiti unayapata. Kwenye magari kidogo mchakato wake ni mgumu. Sisi tumetoa prototype ya kwanza, watu wakaiona, wakatoa mawazo, tukarudi mezani tukatengeneza prototype ya pili, watu wakaiona, wakatoa mawazo, tumerudi sasa hivi prototype ya tatu ambayo ndio tunaikamilisha, imeshakamilika, ndio gari ambayo mimi nadhani nitaacha kutumia magari ambayo mimi nimekuwa nikiendesha. Yaani nadhani kuanzia wiki mbili tatu zijazo, of course tunapoikamilisha ile gari, tutakwenda kumalizia kupata zile okay za TBS na nini, tutakwenda kupata kibali cha kuzunguka. Nitakuwa siendeshi tena hizi gari zenu ambazo nyinyi mnaziendesha, nitakuwa naendesha KP moja kwa moja. Siamini sana kwenye kuhamahama kwa sababu moja kubwa. Unajua hata waajiri hawa pia huwa wanaongea wakiwa peke yao, umeelewa eh? Sasa wewe unatakiwa kujifunza kutengeneza imani kwa watu ambao unawafanyia kazi, kwa sababu ili wakulipe vizuri Lazima wakuamini, lazima waamini kwamba wewe upo na wao, umeelewa? Na ili ujifunze ni lazima sehemu moja ukae pia ikiwezekana muda mrefu. Of course yako mazingira ambayo yanakuchomoa mtu, kwa mfano ushawishi ukiwa mkubwa wa fedha ili tena mpaka inafikia kipindi tena hata kuku ukikutana nao nakwambia bro, toka bana. Lakini of course issue ya hela sio sana, lakini mimi naamini katika kukaa sehemu na kutengeneza kuaminika, sawa, na kiasi kwamba mtu akitaka kung'oe inabidi afanye kazi kubwa sana. Hii kuhamahama, kuna siku anayetaka kukupokea anaweza akaogopa akasema kwamba wewe pia kwangu hutokaa muda mrefu, na mimi nataka watu ambao nitawaamini, nitawategemea, nitawafundisha na watatufundisha vile vile. Sasa ukiwa mtu wa leo uko hapa, kesho uko hapa kwa sababu ya fedha, wasiwasi wangu ni unaweza ukafananishwa na vitu vingi, kwa sababu mimi naamini katika kama ukiitaka fedha itengeneze pale ulipo, yani tengeneza sababu za wewe kulipwa mshahara ambao unakwenda kuufuata kule. Maana yake ni kwamba tengeneza mazingira ya kusababisha wateja zaidi pale ulipo ili uweze kudemand mshahara mkubwa zaidi, kwa sababu huwezi kwenda kufuata milioni 20 sehemu ambayo wewe hujaitengeneza. Wale wanakulipa kutokea wapi? Inawezekana wana nguvu za soda za mwanzoni, you never know. Sijui, sisemi kwamba chombo fulani kiko, lakini nachosema ni kwamba hii haihusishi kwenye media tu, timu za mpira na kazi nyingine zote zote. Kaa sehemu, jifunze, utaaminika, ili utengeneze mazingira ya kutaka fedha nyingi kutokana na pale ulipo na kutoa mchango wako.
Washauri wadogo zako ambao wana
Mbona mama, watu wachukue hela, kwa sababu unajua kila kitu kina nyakati zake. Mimi kwa age yangu na mimi pia nakaribia na yani mwisho wa siku utatoka, kwa sababu kama KP Motors ikishachanganya muda mwingi sana nitatakiwa niwe kwenye kiwanda changu cha magari. Kwa hiyo una fight pia mwisho wa siku uwe bosi wewe mwenyewe, sio kwenda kuanza kuwa tena bosi wa mtu mwingine akawe bosi wako. Kwa hiyo kwa wao, kwa age inaruhusu, sio kosa kutoka, lakini jitahidi pale utakapokwenda kaa, sababu ukihamahama sana kuna siku utakataliwa.
Kiufupi, Masoud Kipanya ataacha kazi Clouds atakapokamilisha KP Motors.
Huwezi jua, chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Yes.
Na hauwezi kwenda media yoyote kwa umri wako.
Unaiona media nyingine kuweza kukumudu? Kwa sababu by the way nikupe tu siri ambayo watu wengi kwenye media wanaifahamu kwamba Masoud Kipanya ni moja kati ya expensive watangazaji.
Huwezi amini, katika watu ambao inawezekana pia labda wanalipwa kidogo. Si ndio? Si unajua never, never say never. Hatujui ya kesho. Umeelewa? Unaweza kuwa una matamanio ya kubaki sehemu, pengine watu wakawa hawakutaki vile vile. Unajua usifikirie tu wewe kuhama, kuna watu wanaweza wakawa wamekuchoka. Kwa hiyo usiseme hiki hakiwezekani. Ila kwa sasa naona kama au sio bwana, bado tuendelee. Najua mwajiri wangu atajidai kwa maneno haya kwamba kumbe yupo. Chochote kinaweza kikatokea wakati wowote ule.
Nchini Tanzania inakuwa au inaelekea kufa baada ya kuwa na media nyingi ndani ya nchi?
Na hapo naongezea wasanii nao kuingia kwenye biashara ya media.
Ya media. Mimi ni shabiki wa uwepo wa vyombo vingi vya habari. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu vinatengeneza thamani ya watangazaji. Unajua kukiwa kuna chombo kimoja tu ambacho ndio kimeshika hatamu, mwajiri lazima ataringa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi uwepo wa EFM na ufurahia, uwepo wa Wasafi na ufurahia, uwepo wa Crown na ufurahia, na redio nyingine zitakazokuja, kwa sababu kumbuka redio zinavyozidi kuwa nyingi, maanake hata wadogo zetu ambao bado hawajaingia kwenye fani pia fursa zinapatikana. Umeona? Haiwezi ikawa Masoud Kipanya tu kila siku anatangaza. Na ikiwa ni Clouds peke yake, maana yake ni kwamba wengine watapata wapi fursa. Lakini pia uwepo wa hizi media nyingine zinaichangamsha Clouds, kwa sababu ukiwa peke yako unaweza ukajisahau, ukajiona wewe ndio kila kitu. Sababu nakumbuka hata wakati tunaanzisha Clouds, media nyingi ambazo leo zipo hazikuwepo. Kwa hiyo ni rahisi kujisahau.
Ndio maana wanasema bila ya Yanga hakuwezi kuwa na Simba bora, bila ya Simba hakuwezi kuwa na Yanga bora. Lazima kuwe na watu ambao wanakufanya usikae chini, uchangamke. Ukiwa peke yako ni tatizo. Kwa hiyo mimi nafurahia sana hizi media nyingine zinavyokuwepo, zinakwenda kuchangamsha. Of course naamini uwepo wa hizi nyingi zitakwenda kuongeza ubunifu, kwa sababu ili tukusikilize lazima utupe sababu kwa nini tukusikilize. Sasa hivi redio ikianza inapiga tu mziki, kila mtu anapenda mziki, lakini mkianza kufanya vipindi, vipindi vyako vikoje? Umeelewa? Kwa hiyo lazima hizi redio zikiendelea kuwepo ni nzuri sana, ni afya kwa media industry ya Tanzania.
Ndugu waandishi wa habari, kwa muda wetu sio rafiki.
Karibuni. Kwa majina naitwa Maureen Ngasala, ni sales manager katika kiwanda cha Great City Material ambacho kinapatikana Tanzania na tunapatikana kwenye mikoa mitatu, Dar es Salaam, Arusha na Mbeya. Leo tuko mahali hapa kukutambulisha balozi wetu ambaye tumemchagua, ndugu Masudi Kipanya kama unavyomuona hapa. Great City Material ni kiwanda ambacho kimebobea kutengeneza bidhaa bora na tunasifika kwa ubora. Tumeanza kwa sasa tuna zaidi ya miaka 4 tangu tuanze kiwanda chetu cha Great City Material. Kwa tukaona kutokana na ubora wa bidhaa yetu tukatafuta mtu bora ambaye anaweza kuitambulisha bidhaa yetu. Nafikiri kila mtu anajua historia ya Masudi Kipanya na kila mtu anajua namna amejitengenezea jina lake na namna ambavyo amekuwa bora kwenye jamii yetu. Tukaona mtu ambaye anaweza kufaa kwa ajili ya bidhaa yetu basi ni Masudi Kipanya. Kwa karibuni sana sana.